Mimi naogopa. Nakupenda.
Unasema?
Baba. Namuonea huruma baba. Analia kwa ajili yangu. Anasema niache kuvaa vipensi, nivae magauni.
Ukakuingia kwenye damu yako, na licha ya mama kusema ukamliza baba yako, na licha ya mama kusema ukamliza baba yako.
Sasa unajua hapa umefika msiba. Haitakiwi upoe hivi. Hapo yani mambo ya kuzungumza hapo.
Wachungaji wakasema maombi ndiyo tiba yako.
Sehemu kama hii sio poa, sawa?
Oh, BLANDINA, oh, BLANDINA.
Yaone amekaa mawili mavuta bangi. Nyinyi ndio natakiwa muoane.
Weji.
Mnapendezana.
Weji. Nilikwambiaje? Hapo je nitakupiga. Nakupiga ji.
Saizi ukinipiga namwambia mama. Mama alisema ukinipiga saizi nimwambie. Jione linaniangalia ukurofi kutuonea sisi. Muoane nyinyi wavuta bangi wote.
Ondoka. Toka hapa.
Wanasema ndege warukao wafananao ndo wanaruka mti pamoja. Yaone haya yanafanana mavuta bangi. Yaone kule.
Haya toka.
Tonoa macho bangi tu. Bangi. Naniangalia. Nipige saa hizi. Mama ananilinda. Mama saa hizi ananilinda, ananipenda. Afu naenda kumwambia yule mwanamke upo na mvuta bangi mwenzio, na anamwambia akuache waone wenyewe wavuta bangi. Naenda kumwambia yule mwanamke upo na mvuta bangi mwenzio, akuache utamuua. Hilo hapo, hilo liuaji hilo linipiga na mimi.
Toka bwana.
Tena namwambia wale wale wanavutaga bangi wote afu wanakumbatiana. Waone wenyewe wavuta bangi, bora hata nichague hata mimi.
Umeshanielewa? Hapa tuondoke. Naona hapa mambo yashakuwa sio poa. Haya masuala tutaongea, lakini tutaongelea sehemu nyingine, sio hapa. Sawa? Lakini sijapenda yani umepoa kinoma. Swala kama hilo ni swala la kuelekezana tu, afu sisi tunajua tunafanyeje. Na leo mapema mapema, sio kawaida yako.
Alan, kuna kitu nataka nikwambie.
Mamtu, ongea tu mamtu.
Nataka nikuombe kitu.
Kitu. Mamtu hapo kwenye kitu hapo. Sasa jua ni wenyewe ndo unajitafuta hivi. Okay. Lakini unaweza ukaongea.
Kuna kitu nimekuja kukwambia. Ni kuhusu BLANDINA. Unajua ni muda mchache sana nimefika hapa kijijini. Lakini kila sehemu nasikia tu mambo ya BLANDINA. BLANDINA hayupo sawa. Ameharibika kisaikolojia. Na mimi nimesomea mambo ya saikolojia. Ni kwa ajili ya kusaidia watu.
Sasa mtu sijaelewa hapo. Mambo ya kusoma, mambo ya kumsaidia sijaelewa hapo.
Yule binti hahitaji kutibiwa kwa maombi wala kwa mganga. Nahitaji tumsaidie. Mimi na wewe. Najua kuwa BLANDINA anakupenda. Nahitaji tutumie chance hii kumsaidia.
Nahitaji uwe naye kwenye mahusiano.
Sawa, BLANDINA ananipenda, ni mshikaji najua ananipenda. Nampenda pia BLANDINA. Ni mshikaji wangu sana. Sasa hapo kwenye kumsaidia ndo sijakuelewa mama mtu.
Niko serious. Nahitaji uwe naye kwenye mahusiano.
Muwe serious mama mtu. Sitaingiaje kwenye mahusiano na BLANDINA? Afu yule mdogo, mdogo sana yule. Afu ujue kabisa wewe ndo mama mtu. Wewe ndo moyo wangu. Unanipangiliaje kwamba niingie kwenye mahusiano na BLANDINA?
Yule ni mshikaji wako, sawa. Lakini yule binti anakupenda. Nahitaji tutumie chance hiyo ili tumbadilishe. Anakusikiliza sana.
Sawa, unachokiongea kama kinaingia akili, lakini maana nimetoka maskani huko. Vitu vilivyokuwa ananiletea leo kweli sijaelewa. Kwa sasa lakini sijaelewa sasa hapo. Sasa unapokuwa unaniambia kwamba niwe naye yule pale. Je, akianza kuniganda?
Ni kwa ajili tu ya kumsaidia. Akishakaa sawa, then tunaendelea.
Sawa. Mimi sikatai. Wewe unasema tumsaidie. Njia ya kumsaidia wewe na mimi kwenye mahusiano. Nimwambie kwamba nimekubalia sijui nini tukae kwenye mahusiano. Sio mama mtu. Haya. Yeye anazama anaanza kuning'ang'ania mimi. Itakuwaje mimi nakupenda wewe?
Najua mimi na wewe tumebakiza muda mchache sana tufunge ndoa yetu. Utakuwepo naye kwa mahusiano kwa muda mchache. Limradi tu msaidie awe sawa. Kwanza umenikubalia?
Mimi nakusikiza wewe mama mtu.
Yule binti ni mdogo sana. Huwezi ukajenga naye mahusiano ya kutengeneza familia wala kujenga maisha. Bado ana akili ndogo, bado hajapevuka.
Basi sawa, hamna shida. Hata mimi na furaha pia.
Nakupenda Haruna.
Yaani hata mimi nakupenda pia.
Asante sana dada.
Sijali mdogo wangu.
Na naomba unisamehe kwa yote niliyokuchukia.
Sijali kabisa, kuwa na amani.
Na sikudhani kama utakuja kunisaidia katika maisha yangu.
Nashukuru, ni kazi yangu. Hamna shida.
Kuleni jamani. Leo. Kuleni. Kula sasa. Kula. Wanatusubiri kule ujue.
Kula.
Wewe ujala wewe.
Chipsi. Nataka chipsi. Kumbe mpo hapa. Yapo yote yamekaa.
Ji. Sitaka chips mhudumu yupo tayari yule pale.
Mtaoana.
Jali. Taoana.
Amevaa na gauni, amekuwa mwanamke, amependeza.
Haya.
Nyinyi ndio mnapendezana. Nyinyi muoane, maana wanasema ndege warukao ndo wanaruka pamoja, ndege wafananao. Mmefanana? Umeona venye wamependeza? Wamependeza, hao waache waoane. Utamuoa?
Nitamuoa.
Waache wao waoane, wanafanana, tabia yao inafanana. Mimi ndio nilikuwa nataka hivyo. Nyinyi ndio mnafaa, tabia zenu zinaendana. Mngemuua dada wa watu. Mimi nimekuja kuchukua chipsi.
Haya ji, tumekuelewa. Chipsi zile pale na mhudumu yule.
Sawa.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba Simba Akiunguruma na mapepo yakimbia, akiunguruma wachawi waokoka. Simba Simba Simba
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa siku njema ya leo ambayo hatukutegemea kwamba tutaonana, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tumeonana tena. Kitu kingine, niingie moja kwa moja kwenye point. Namshukuru Mungu sana kwa kumbadilisha binti yangu kuwa mwema, kwa sababu sikutegemea. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa na vijana wake wawili. Hao vijana aliwapa kila mtu sehemu yake ya mali. Mmoja huyu akaondoka kwenda sehemu ya mbali, akatumia pesa zote kwa anasa na mambo mengine anayoyajua yeye. Baadaye akaanza kupata shida, mali zake zilipoisha akaanza kupata shida, akawaza ndani ya moyo wake, kwa nini niteseke wakati ndani ya nyumba ya baba yangu kuna vyakula vingi? Hebu nirudi kwa baba. Alivyorudi akafika akaomba msamaha. Baba yake hakusita, akamsamehe, walifanya sherehe. Ndivyo ilivyo leo hii. Nina furaha kubwa sana binti yangu kurudi katika hali yake ya kawaida, na namshukuru Mungu kumtoa katika gizani kumleta kwenye nuru. Asanteni sana waumini wangu pamoja na viongozi wangu huku, ikiwepo na mama mchungaji, kwa maombi yenu ya kila siku ya usiku kucha kumwombea binti yangu.
Amina.
Natumaini kabisa maombi yenu hayakwenda bure. Hamkukata tamaa, mliungana pamoja na mimi, mliungana pamoja na sisi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina.
Sina mengi ya kusema, ninamkaribisha mama mchungaji naye aongee machache. Karibu mama.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo amependeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mengi walikusia juu ya maisha yako, uhuni ukakuingia kwenye damu yako, na licha ya mama kusema ukamliza baba yako.